Chochote unachokiwaza, kuhisi ama kutamka, aidha kwa kujua ama kwa kutokujua, hicho kinatengeneza uhalisia. Kitu hicho kinatokea. Kwa mujibu wa saikolojia, kitu kinaitwa autosuggestion. Ukilalamika sana kuhusu ugumu wa maisha, maisha yatakuwa magumu kweli kweli. Ukiwa na tabia ya kulalamika kuhusu ubaya wa biashara fulani, biashara hiyo itakuwa ni mbaya kweli kweli. Mama mmoja aliyegundulika kuwa ana ugonjwa wa kansa, mtoto wake mdogo akiwa na umri wa miaka 2, madaktari walimpatia majibu ya kitaalamu mama yule kuwa angekufa baada ya mwaka mmoja. Mama yule alilia sana baada ya kupewa taarifa hizo. Kilichomuumiza mama yule zaidi alipomtazama mtoto wake mdogo na kubainisha kuwa angeishi maisha magumu sana baada ya kifo chake. Watu wengi wasiojua nguvu ya autosuggestion wangekubaliana na maneno ya daktari na kusubiri kifo ndani ya mwaka mmoja. Mambo yalikuwa tofauti sana na mama huyu kwa sababu alijua nguvu iliyoko ndani yake kuwa ilikuwa ni kubwa kuliko ugonjwa. Mama huyu alijisemea ndani ya moyo wake,
Sitakufa mpaka nimuone mwanangu akiingia chuo kikuu.
Baada ya hapo siku zikazidi kusonga mbele, mwaka wa kwanza ukapita, mama akiwa ameikataa kabisa sauti ya daktari kuwa atakufa. Alihudhuria kliniki za wagonjwa wa kansa. Madaktari walishangaa sana kumuona kwamba hajafa. Wakamwongezea tena mwaka mwingine ambao pia aliumaliza bila kufa. Madaktari wakaendelea kuongezea mwaka baada ya mwaka, lakini mwanamke yule hakufa, akaendelea kuishi. Hatimaye mtoto wake akatimiza umri wa miaka 20 na kujiunga na chuo kikuu. Hapo ndipo hali ya mwanamke yule ilipodhoofika sana na hatimaye akafa. Kwa nini mfano huu? Nguvu iliyoko ndani ya mwanadamu ama binadamu inaweza kutamka na kujisemea jambo lolote chanya na likatokea. Akili inaweza kuutiisha mwili na ukatii kwa kadri ya nguvu ya maneno yako. Wahenga walisema nguvu ya uhai na mauti iko katika ulimi wako.